Afunuliwe Bwana Yesu. Habari za uzima. Hongera kwa kuanza vema. Unatakiwa kuanza vema ili mwendelezo wako wa safari uwe na baraka ambayo itasababisha kumaliza kwako kuwe na ushindi. Mungu ni mwaminifu na tayari kashakubariki kabisa. Ya nakuona kabisa unakwenda kuwa kitu kipya kabisa. Ya Mungu akubariki sana. Mshangilie Bwana Yesu. Yes, nitaomba uandike maneno haya mazuri sana ambayo Mungu ameandaa leo tuweze kuyapokea. Nafasi yangu mbele za Mungu, ama nafasi nilionayo mbele za Mungu. Yes, nafasi nilionayo mbele za Mungu. Mtu mwingine anaweza akaandika nafasi yangu mbele za Mungu, vyote ni sawa. Natamani unipe sikio zuri sana ambalo litaleta kusikia kwema na kupona kabisa. Nafasi yako ni nafasi ya aina gani hii? Ama wewe ni mtu wa aina gani mbele za Mungu? Unaonekanaje mbele za Mungu? Mungu anakujuaje wewe? Ni kitu gani ambacho uko nacho ambacho kinamfanya Mungu akujue zaidi wewe? Unafanya mambo gani ambayo yanamfanya Mungu akujue wewe? Yote yatakuwa ni ya msingi sana kwako kuyatambua, kuyaelewa na tukaweze kupambana vizuri. Najua kuna kiwango unahitaji sana kuwa nacho cha ukamilifu ndani yako, kiwango ambacho ni cha ukamilifu ndani yako ambacho kitaweza kukufanya uwe karibu sana na Mungu. Vile ambavyo unaishi leo, unatakiwa kuhakikisha kwamba unatengeneza nafasi ya Mungu kukujua wewe. Pasipo kujulikana mbele za Mungu, manake maisha yako hayana chochote, hakuna kuzaa ndani yako na hakuna kuongezeka ndani yako. Kwa hakikisha kwamba Mungu anakujua wewe, ili sasa unachokiomba kiwe na faida kwenye maisha yako. Nasema kwamba Mungu yuko sirini na hata kabla ya kuomba kwetu anajua tunachokitaka, lakini inawezekana usijulikane kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu kuwa hafifu. Haleluya! Mahusiano yako yakiwa mazuri na Mungu, hata kabla ya kuomba kwako Mungu anakujua. Lakini dhambi inapokuwa mbele yako inakutangulia, hata uombe kiasi gani, hakuna namna ya kusikika popote. Manake dhambi itakuwa ndilo wingu ambalo linakufunika wewe usiweze kujulikana, usiweze kusikika. Kila ambacho uko nacho lazima ukihakikishe kwanza, ni kitu cha namna gani, ni kazi ya namna gani, ni ndoa ya namna gani, ni watu wa namna gani ambao niko nao, na ninapata nini kutoka kwao kuelekea kwa Mungu, na Mungu ananitambuaje kupitia nilivyo navyo. Haleluya, tuko pamoja. Zaburi 26 ni ndefu kidogo, 1 mpaka 12. Zaburi 26, Zaburi 26, tumefika wote. Anasema, E Bwana unihukumu mimi. Amen. Haya ni maombi ya mtu ambaye anaelewa anachokitaka, anaelewa anachokifanya. Haleluya. Anaelewa anachokitaka, anaelewa anachokifanya. Na maombi haya anayoyaomba inawezekana kwako yakawa ni maombi magumu sana kuyaomba kwa sababu unaelewa hata wewe jinsi ulivyo. Haleluya. Nimekuja kugundua kwamba tunaomba maombi ambayo hayastahili. Maombi ambayo yanastahili ni magumu kwa sababu hata Mungu hawezi kuyasikia. Ni kwa nini? Kwa sababu tulivyo navyo sisi, maisha ambayo tunaishi nao sisi ndio maisha ambayo yanamfanya hata Mungu asiwezi kusikia na hata maombi yanayostahili kuombwa yasiweze kufanya kazi. Haleluya. Anasema, E Bwana unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Haya ni maombi ambayo yanamsihi Mungu atende, yanamfanya Mungu afanye kazi, lakini yanamwambia the way ambavyo umekuwa mkamilifu. Jiulize, ni ukamilifu wa aina gani huu? Haleluya. Baba, niko mbele zako, naomba unibariki. Haitoshi, lazima anahitaji kuona ukamilifu kwanza. Haleluya. Sentensi ambayo kwa sema hakuna mwanadamu aliyekamilika ni sentensi haijaandikwa katika Biblia. Ni sentensi ambayo tumepewa kutembea nayo ili kutetea maovu yetu. Haleluya. Mwanadamu amekamilishwa kwa sababu aliyemuumba alikamilika. Maanake kama unaona udhaifu huko ndani yako, hilo ndio lango la uovu ambalo linakufunga usimwone Mungu.
Haleluya. Kwa kuna namna ya kumwambia Mungu uombe sana. Omba sana mbele za Mungu kwamba Mungu, naomba kushinda udhaifu nilionao ili nipate kuwa mkamilifu na uweze kutegemeza moyo wangu, uweze kutegemeza maisha yangu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila ambacho unakifanya, kila ambacho uko nacho, maisha ambayo uko nayo leo, tazama ni wapi una udhaifu. Hapo ndipo panapokufanya hata maombi yako yasiyo na ukamilifu ndani yake, kwamba kila unapoomba maombi yako hayana nguvu, hayamshawishi Mungu kuja kufanya kazi na wewe, ama kuja kukubariki, ama kuachilia baraka, kwa sababu maombi yako yanatoka ndani ya uovu, hayatoki ndani ya ukamilifu. Haleluya. Nami asema, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Kumtumaini Mungu inaweza ikawa ni jambo jema sana, lakini unaweza ukawa unamtumaini Mungu alafu Mungu asikusaidie. Haleluya. Unaweza ukawa unamwamini Mungu yupo, lakini Mungu asikusaidie. Ni kwa sababu ya vile ulivyo wewe na Mungu huyo. Haleluya. Haleluya. Lini utakuja kuomba maombi yanayomgusa Mungu moyo wake? Ni lini? Hesabu ni mara ngapi umeomba maombi yanayogusa Mungu moyo wake, sio wewe. Haleluya.
Amina.
Kupeleka hoja yako mbele za Mungu inategemea na vile ambavyo tayari ulishatengeneza msingi mzuri wa Mungu kukaa na wewe. Umenielewa hapo? Haleluya. Utaomba sana lakini havitokuwa na faida. Ndipo hapa wengi watakata tamaa, wataona hata kanisa halina msaada. Haleluya. Kanisa litabaki kuwa kanisa na wewe utabaki kuwa wewe, kama usipoelewa unataka nini kwa Mungu na Mungu anataka nini ndani yako. Amen.
Amina.
Tangia umejitambua mpaka leo, una wachungaji wangapi unaowajua? Hello? Mnajibu?
Wengi.
Muulize mwenzako, unajua wachungaji wangapi?
Unawajua wachungaji wangapi?
Unajua manabii wangapi?
Unawajua manabii wangapi?
Mitume wangapi?
Mitume wangapi?
Ana wengi sana nawajua, plus na mimi ameniongezea.
Ndio.
Haleluya. Na mimi nimekuwa ongezeko juu ya wala naowajua. Na inawezekana tena hata na leo kashaanza kuwa na mawazo ya kuondoka, sababu anaona kama vitu haviendi. Sababu ya kutokwenda hivyo vitu anavyotaka viende vinaanzia ndani yako, sio kanisa wala sio mchungaji unayemuona. Kuna namna hujatengeneza mahusiano yako ni mabovu, na ndio maana huyu anayesema e Bwana unihukumu mimi, anajua kwamba hata hukumu ikija ina haki. Anajua ni hukumu gani itakuja. Ana uhakika mbele za Mungu ana kitu cha kufanya, mbele za Mungu ana kitu cha kuongea. Wewe una nini cha kufanya? Una nini cha kumshawishi Mungu leo? Hayo maombi yako, sadaka zako ambazo unatoa zina nini ndani yake zimshawishi Mungu afanye? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Asema e Bwana unijaribu na kunipima. Hey. Nani aombe hivyo leo? E Bwana unijaribu na kunipima. Hakuna mwenye uwezo wa kuomba hiki kitu, kwa sababu kila mmoja anajua jinsi gani anapita, anavyoenda njia zake mwenyewe. Maana unajua kama Mungu akikujaribu utakufa, hautowahi kuishi tena. Lakini angalia anayeomba huyu, amejua kabisa Mungu akitaka kunijaribu kuna namna atanijaribu ambavyo inastahili, kwa sababu ya kusimama kwangu vema na yeye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama leo utasimama na utajiuliza, nikianza kumkumbusha Mungu kwa habari ya kusimama kwangu na kutenda kwangu, ni kitu gani ambacho ndicho kumbukumbu kubwa sana ambayo itamfanya Mungu anione nastahili kwa kila ambacho nakitaka. Ni kweli unataka kazi, Mungu akupi kwa sababu haustahili kupata hiyo kazi. Unalazimisha maombi, Unalazimisha kupambana sana, unalazimisha kufunga sana, unalazimisha kutoa sadaka mpaka umejikunguta, unalazimisha kila kitu, lakini haupati. Sio kwa sababu tu ni majira au muda hujafika. Kuna muda mwingine muda unafika, lakini wewe sio mtu unayestahili kupewa kazi, ustahili kupewa ndoa. Haleluya.
Amen.
Haustahili kupewa ndoa. Ni mdada upo, lakini angalia jinsi ambavyo unaishi ndani yako. Umebadilika, umekuwa mwanaume siku hizi. Mungu hatokupa kwa sababu umeruka njia, umepanda viwango vingine ambavyo havistahili kuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yes. Kuna siku hizi naona kuna wamefika hatua sasa hawaombi tena, wanasema mi bora nisiolewe nizae tu. Huyo wewe na mtoto wako mko ndani ya giza miaka yote ya kuishi kwenu. Haleluya.
Amen.
Ni nani alikwambia kwamba mtoto huyo atazaliwa nje? Baba awe kule, mama yuko huku. Hakuna usingomaza siku hizi. Mashangazi mkome kwa jina la Yesu. Haleluya. Siku hizi naona ndo topic ambayo iko mjini, na wanafurahi na wanacheka, na siku hizi wanaitwa mpaka kwenye vipindi, wanakaa wanatoa hoja zao. Ni laana ambayo tunaleta ndani ya nchi. Mungu akwaye kuandika kama itakuwa na mishangazi, itakuwa na mama mdogo. Hapana, hakuna. Olewa kwa jina la Yesu na oa.
Amina.
Amen.
Amina.
Ni lini utamuinua mtoto wako mbele za Mungu na Mungu amtambue wakati mtoto wa shangazi? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Angalia leo ambacho unakipitia kimesababishwa na nini? Kaa vizuri, soma Biblia, ielewe vizuri sana inakutaka nini, uwe ni mtu wa aina gani. Haleluya.
Amina.
Leo umeshaingia maombi, umewapanga wanaume kama watano, wanawake kama watano, wanaambia Mungu nichagulie mmoja. Haleluya.
Amina.
Hakuna Mungu wa staili hiyo unayemtakawe. Hautawahi kumwona Mungu wa namna hiyo ambavyo unaishi. Leo Mungu akitaka kukujaribu, hato kujaribu, maana anajua akikujaribu umekwisha. Atakuachia tuwe chakula cha shetani, utapambana huko huko. Ni kwa sababu haujataka kuwa mtu sahihi wa kubarikiwa na Mungu. Haujataka kuwa mtu sahihi wa kubarikiwa na Mungu. Haujataka. Bado unaishi kwenye dunia ambayo hata dunia yenyewe haijui inakutaka nini. Vile ambavyo tunaingia kanisani, isiwe mazoea. Mulishe Mungu na kwenda kanisani leo kufanya nini? Napoingia nyumbani mwako leo na kwenda kufanya nini? Na mimi ni mtu wa aina gani? Hivi leo unamwamini Mungu wewe? Hello?
Amina.
Mungu anakuamini wewe? Maana akasema amina. Haleluya.
Amina.
Wewe Mungu anakuamini wewe? Ulisha kujiuliza hilo swali kwamba hivi Mungu ananiamini kweli mimi? Yaani kuna watu ni majambazi rohoni mpaka mwilini. Kuna watu ambao tunaishi kwa namna ya nitatubu, nitatubu. Sikiliza, Mungu anakuchoka na kasha kuchoka na hatawahi kukupa kwa sababu ushakuwa jasusi. Liko gereza ambao unaandaliwa ukiwekwa na malaika mbinguni hatakushukia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jiulize unaishije? Huyu Mungu anakuona ni mtu wa namna gani? Napendezwa. Anapendezwa na wewe? Haleluya. Yes. Mtu mmoja alikuwa nimekutana naye ana miaka 20 na kitu hapo ya wokovu. Ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Nilimuuliza swali moja, miaka 20 na hii mitatu miwili, naweza kupata ushuhuda gani ndani ya wokovu wako? Akanambia ni mapito tu.
Akasema kuna shida. Ni nani alituambia kwamba wokovu una shida, una mapito? Haleluya.
Amina.
Ni lini? Basi wengi tusingeokoka, tungemwacha kabisa Mungu, tungefuata dunia ili tupate furaha na raha. Amen.
Amina.
Nini kinakukuta? Kiko ndani yako? Ni kitu gani kinakusumbua ndani yako? Roho Mtakatifu amekuacha. Kwa nini amekuacha? Jiulize, niko wapi? Ninafanya nini? Ninataka nini? Mimi ni mtu aina gani? Naishije mbele za Mungu? Haleluya.
Amina.
Jana kuna mtu mmoja tukawa tunapiga story, akanipa story moja, akanambia kuna dada mmoja alikuwa amejiandaa kwenda kanisani. Amen.
Amen.
Sasa wakati amejiandaa kwenda kanisani, akapigiwa oni nje, gari, besti yake anatoka anamwambia, hey, vipi Jumapili hiyo? Akasema mimi nishajiandaa kwenda kanisani. Akasema bwana, sikiliza, nimepata hii inahitaji hii. Yaani nika surprise fulani, kuna bwana amekuja akamwambia bwana nikutoe outing. Inaitwaje hii?
Mtoko.
Ofa, eh? Kitonga ile. Haleluya. Bwana nimepata ofa na kwenda Kigamboni, naona hii isituache bwana. Yule dada akachukua pochi na Biblia chini, akakimbilia ofa ya Kigamboni. Haleluya.
Amina.
Akaenda. Uhakika nilio nao, hata hapa wewe uko hivyo. Kuna vitu ambavyo vina nguvu kuliko ibada. Kuna vitu vina nguvu kuliko maombi. Kuna vitu vina nguvu. Ukiona maisha ambayo unaishi, kazi ambayo unafanya zina nguvu kuliko Mungu, kuliko ibada. Mungu hako pamoja na wewe. Iko siku unachokifanya kitapotea na kukirudisha itakuwa ni kazi. Utaishi Mungu hayuko pamoja na wewe, ni kwa sababu ulishamwacha pamoja, ulishamwacha, ashaondoka kwako. Haleluya.
Amina.
Leo unakuja hapa, nini kimekuleta? Halo. Haleluya. Leo unakuja hapa, nini kimekuleta? Unayo maombi gani ya kumwambia Mungu ili Mungu akupe leo? Haleluya.
Amina.
Unayo maombi gani ya kufanya? Una nini cha kufanya? Sauli alipokuwa mfalme akujua kwa nini amewekwa pale. Aliona kiti cha ufalme ni kina ukubwa kuliko kitu chochote. Amen.
Amen.
Alimsahau Mungu, lakini Mungu alijitokeza kwake kutaka kumfundisha. Na usijewahi kubweteka kwa unavyovipata leo. Kuna muda mwingine Mungu anakupa tu ili kuhakikisha kwamba uko sawa. Iko siku hatakupa kama uelewi kwa nini anakupa leo. Haleluya. Haleluya. Anasema, E Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu, maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Amen. Huyu mtu hayupo kwa ajili ya kuomba biashara au ndoa. Yupo kwa ajili ya kumuonesha Mungu the way alivyo na yeye. Yupo kwa ajili ya kumuonesha Mungu jinsi ambavyo amekuwa mkamilifu kwenye njia zake. Amen. Manake na Mungu pia amekubali jamaa ombe, amekubali Zaburi zungumze, amekubali uombe pia. Haleluya.
Amina.
Kataa udhaifu ambao uko nao. Kataa udhaifu, maana yake unakutoa kwenye kweli ya Mungu. Yes, kataa. Kitabia chochote, hisia yote ambayo unaifeel inside, unaisikia ndani yako, ni udhaifu. Ni udhaifu. Hautowahi. Mtumishi wa Mungu hata sisikii kuomba ndani yangu, sisikii hata kuomba, nguvu ya kuomba imeondoka. Unajua kwa nini iliondoka? Kwa nini ilikuwepo? Uliipataje na kwa nini umeipoteza? Kuna sehemu malango ya uovu yamefunguka, yana nguvu kuliko jinsi ulivyo. Haleluya.
Yamekuwa ni makubwa sana, hauna nguvu ya kuyashinda tena. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatolishinda. Yes, sasa kuna uhakika kwamba kumbe malango hayawezi kulishinda kanisa. Kanisa ni nani? Ni wewe, liko ndani yako, linaishi. Maanake mwili si hekalu, basi ni kanisa limekamilika ndani yako. Kama malango ya kuzimu yalipanda yakakushinda, kilichokuwa ndani yako hakikuwa cha Mungu, ilikuwa ni mipango mingine ya dunia hii ambayo unatembea naye. Haleluya!
Amina.
Watu kwa kipindi hichi cha leo, namba nyingi sana ya watu wengi sana, unaona mikesha ni mingi sana, na watu unaona concept nyingi sana, waimbaji ni wengi sana siku hizi, wanaimba vizuri sana na nyimbo zinabariki sana. Amen.
Amina.
Na mtu anatoka ndani anakwambia, yani kwa jinsi nilivyo, ngoja tu niende tu nikasikiza hata nyimbo za Mungu. Kwa imekuwa ni sio kwamba ni sehemu ya kumtaka Mungu afanye, ni kwenda kwa sababu kichwa hakiko sawa, uende urefresh. Kwa Mungu hakuna kurefresh. Amen.
Amina.
Hautowahi kurefresh until wa kukurefresh awepo ndani yako, Jesus Christ.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Uko unanielewa vizuri? Unanipata vizuri?
Amina.
Kila kitu kibadilishe nao. Weka mfumo mpya unaomtukuza Mungu kila wakati. Weka mfumo mpya, weka maisha mapya yanayompa Mungu nafasi ina yeye ajitukuze akiwa ndani yako, na yeye ajione akiwa ndani yako. Mwite Baba, niko hapa, nione. Na uwe na uhakika kwamba Mungu unapomwita yuko anakuona kweli. Haleluya. Mwite Mungu wako. Sema, nakuita Bwana Yesu.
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 Ninakuita Bwana Yesu.
Nakuita Bwana Yesu.
Ninakuita Bwana Yesu.
Nakuita Bwana Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Unitazame tena.
Tazame.
Unione tena.
Unione tena.
Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Na ulimwengu Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen. Angalia. Angalia. Umekuwa ukiota ndoto nyingi sana. Amen. Umekuwa ukiota ndoto nyingi sana. Na ndoto ambazo umekuwa ukiota zimekuwa kila ukiota unaona ushindi rohoni, lakini unashangaa mwilini hakuna kitu. Amen. Unashangaa unaota mafanikio, unaota uko ndani ya duka zuri unafanya kazi, wateja wanafurika, lakini kiuhalisia dukani kwako hakuna mtu, watu sio. Unaota kanisa lako limejaa, lakini ukiangalia hakuna kitu. Amen. Unaota umepata kazi, lakini kiuhalisia una bahasha ya kaki imeshakuwa nyekundu kwenye mkono wako, kila siku unahangaika. Haleluya. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Amen.
Amen.
Roho yako Mungu anakuonesha the way ulivyo, lakini hujaamua kutaka kuwa vile ambavyo Mungu anakuonesha, kwa sababu connection yako wewe na Mungu ni mbovu. Haisapoti kila ambacho kinaanzia rohoni kije mwilini, hauna nguvu. Kama umefika level ya kuota ndoto nzuri, kwa nini visitimie mwilini? Manake huku mwilini una biashara nyingine. Haleluya.
Amen.
Huku mwilini una kazi nyingine ambayo isapoti roho yako na roho ya Mungu waungane waweze kukusapoti wewe mwilini. Ua kila ambacho kina fyonza baraka za Mungu ndani ya maisha yako katika nafasi ya mwili. Ua. Kama ni watu toa. Kama ni vitu toa. Kama ni chochote toa. Usiogope kujiona uko peke yako kama unataka kujenga. Haleluya. Haleluya. Watu wote niliokuwa nao wameondoka, acha waondoke. Mungu ameamua kukufanya uwe mmoja kwanza, ili akupe uhakika kwamba unaweza bila wengine. Alipo Mungu inatosha. Haleluya. Jenga tabia ya kumwamini Mungu kuliko yoyote. Jenga tabia ya kumtaka Mungu kuliko chochote. Jenga tabia ya kuomba kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Alafu angalia Mungu atakavyokuinua.
Nimekutumainia wewe peke yako, manake hauna chochote tena cha kutazama. It's only God. Kinachokuharibu leo, kinachoharibu maisha yako leo, hauelewi hapa hata wewe uko nani. Nikikuuliza wewe ni nani hata sasa hivi, hauna majibu ya kunipa. Amen. Nikikuuliza hatima yako ni nini, hauna majibu ya kunipa. Nikikuuliza kusudi la Mungu ndani yako ni nini, hauna majibu ya kunipa. Hauna. Watu wanakuja kanisani, mtumishi niombee nipate kazi. Kazi gani? Yoyote. Ukiwa na nafasi ya kuomba kazi yoyote, wewe ni marehemu. Marehemu ndiye anayechimbiwa shimo ajui anazikwa wapi. Lakini kila mtu amepewa nafasi ya kuona anapoelekea na anajua anataka nini ndani yake.
Amina.
Kama uko hapa, anza kufuta mawazo ya kuomba kazi yoyote.
Amen.
Wewe sio malaya.
Ndio.
Malaya analala kila mtu anayetaka, anayekuja, sio anayetaka, anayekuja analala naye. Hanaga mpango wa kusema huyu ananitosha. Kwenye kuomba hatutakiwi kuwa malaya, tunatakiwa kukua na msimamo na kumwambia Mungu nataka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia unataka nini? Akamwambia unataka nini? Akuomba vitu vingi sana, kwa sababu alikuwa anajua anachokitaka ndicho kinastahili kuwa nacho sasa hivi. Ni hekima, sio chochote, sio kazi yoyote, sio mwanamke yoyote. Baba, sasa nilipofika hapa ninavyojiona, dao limeshashuka, nimechoka, naona ninavyoelekea nitazeeka tu bure, nipe chochote. Hata wale ambao wakataa utaanza kuwaita waje. Why? Kwa sababu ulikuwa hauelewi na hujui njia yako ni njia aina gani na unaelekea wapi. Nafasi yako, nafasi ulionayo leo, unatakiwa uitambue vizuri sana, umwelewe vizuri sana Mungu, ujielewe vizuri sana pia na wewe. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Sema, Bwana Yesu, naomba neema, ninaomba neema ya kuijua nafasi yangu mimi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba neema. Ninaomba rehema ya kujua nafasi yangu jina la Yesu.
Ninaomba neema ya kuelewa ninapoelekea.
Naomba neema ya kuelewa ninapoelekea.
Ninaomba neema ya kujua niliposimama sasa.
Naomba neema ya kujua
Ninaomba neema ya kutambua akili zangu ni za namna gani. Ninaomba rehema na neema zako Bwana. Baba, usimame tena unijuze yaliyo mema nitakaosimama na nikatambulika kwa jina lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
simame tambulika jina lako, damu ya Yesu.
Amen.
Amina.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Amina.
Na basome kwa haraka sana. Asema, maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki. Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia, na kuizunguka madhabahu yako e Bwana. Haleluya. Na kuizunguka madhabahu yako e Bwana. Maana wanaozunguka madhabahu ya Mungu sio kila mmoja anatakiwa. Haleluya. Kuna vigezo lazima uwe navyo. Usiketi pamoja na watu wa vibarazani wenye mizaa. Usiketi nao, wewe umeketi nao. Haleluya. Wewe umezunguka na watu ambao chochote ulinyamaza kimya. Haleluya. Wewe umekaa na umekuwa ni mmoja wapo wa kutukana watu wa Mungu na unataka kumtolea Mungu dhabihu hapa. Amen. Mungu hatosikia na hatokuhitaji akuone kwa sababu kuna vigezo umepoteza. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie Mungu nijenge. Nijenge ili nipate kibali cha kuzunguka madhabahu yako tena. Nijenge ili nisimame tena nitambulike kwako. Nijenge. Jenga moyo wangu, mawazo yangu, jenga. Jenga kila nilicho nacho kinachoniharibia nisiweze kusimama na wewe, kutembea na wewe, kuondoka na wewe. Nijenge tena. Haleluya.
Amen.
Si unadai wewe sio mkamilifu? Acha kusema sio mkamilifu. Nenda mbele za Mungu, ambie Mungu, hapa siko mkamilifu kweli. Najiona ni kweli siko mkamilifu. Nijenge nipate ukamilifu. Nifanye niwe kiumbe kipya.
Ulinijua kabla ya kuniumba, lakini vile ambavyo ulinijua sivyo ambavyo naishi. Nataka kuishi vile ambavyo ulinijua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Madhabahu ya Mungu leo, hata ukiamua kusema nageuza maji kwa damu ya Yesu, yatageuka. Lakini kwa nini uweze kugeuza? Amen. Unaweza kugeuza chochote. Unaweza kutumia ua ile hapa ukasema na kubadilisha kwa jeruwe moto na likaleta kitu, kwa sababu kama nguvu za Mungu ziko ndani yako, kila kitu kitakuwa kama unavyotaka. Viko wapi? Viko wapi hivi ambavyo wengine wanatenda wewe utendi? Haleluya.
Amen.
Viko wapi hivi? Kama kuna wengine walishinda mahali ambapo uliona ukashinda, kwa nini walishinda? Amen.
Amen.
Wenzetu wamejitoa na ndio maana wanafanikiwa. Na tuko tunawatukana. Haleluya.
Amina.
Wenzetu wamejitoa, wenzetu wanamwaga damu, wenzetu wamekula viapo na wanavitumikia. We kiapo chako kiko wapi? Haleluya.
Amen.
Kiapo chako kiko wapi? Kuna siku nienda hospitalini kumwombea mtu, nikaambia mama, sema Bwana Yesu. Akanitazama akasema fanya kilichokuleta. Hey. Kwa sababu kanisani kwao hawaongozwi hivyo, hawana mazoea kusema rudia, wana mazoea kila moja tuangapepeta. Nikasema Yesu, kazi unayo. Kama imani tulizonazo ni za ujinga kiasi hiki, Mungu kazi unayo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kuna watu unaenda kabisa, unaambia sema Bwana Yesu, hata kumtamka, lakini anakuja pembeni, Yesu anakupenda. Uliyeshindwa kumtamka, au kinywa changu kina shida, na tupo. Nikamwangalia mama, nikasikia kuumia sana, nikatoka pale nikamwendea mgonjwa mwingine. Haleluya.
Amina.
Lakini nikasema sio tatizo, hata aliyenituma alikataliwa. Haleluya. Hata aliyenituma alikataliwa, alitemewa mate, nguo yake ilipigwa mnada, na yeye anaangalia, akabidi anyamaze kimya, anajua kabisa safari ya mwanadamu ina shida. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kuna kitu lazima tukifanye leo ili tubadilishe mambo. Ninasema kuna kitu tukifanye leo ili mambo yabadilike.
Amina. Amen.
Uko tayari?
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba kitu kipya cha kufanya leo ili maisha yangu yabadilike, ili nafasi yangu ieleweke na ijulikane.
Bwana Yesu, ninaomba kitu kipya cha kufanya leo ili maisha yangu yabadilike, ili nafasi yangu ieleweke na ijulikane kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndani yangu mimi ninaomba Baba, liwepo jambo lenye nguvu na nilifanye leo, libadilishe maisha yangu, libadilishe imani yangu, libadilishe makazi ya kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ili maombi yangu yapate kibali machoni pako Baba, na uwezo wa kuomba uongezeke ndani yangu, uwe mpya tena, uwe na moto tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndani yangu ninaomba Baba, liwepo jambo lenye nguvu nilifanye leo, libadilishe maisha yangu, libadilishe imani yangu, libadilishe makazi ya kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ili maombi yangu yapate kibali machoni pako Baba, na uwezo kuomba uongezeke ndani yangu, uwe mpya tena, uwe na moto tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Maovu tulio nayo yanatunyima fursa za kumwona Mungu. Haleluya. Maovu unayotembea nayo leo, Mungu yupo, Mungu anaongea, na Mungu anatupenda sana, na Mungu naye anataka kutuona vile ambavyo yamkini tunawaza kuwa. Amen. Mungu akukuumba uwe tasa. Hello. Mungu akukuumba uwe tasa.
Mungu alishatubariki akasema tuzae tuongezeke. Amen. Mungu akukumba usioe na usiolewe. Understand this. Manake hipo atamwacha, atawacha baba na mamake, ataambatana na bwanake na mke wake, watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amina.
Mungu hajatuumba tuwe wakiwa, hajatuumba tuwe yatima, hajatuumba tuwe wa kuombaomba, hajatuumba tuwe watu wa machozi kila siku, hajatuumba tuwe ni watu wa sala kila siku. No, no, no. Manake Mungu alijiumba ndani yetu. Kwa kuna ukamilifu ambao Mungu aliweka ndani yetu, ila kuna lango limefunguka ambalo ndilo ambalo limekuwa adui namba moja kwako, linapingana na wewe ili usimuone huyu Mungu aliyekuumba, aliyejiumba ndani yako. Sema kuanzia leo, kila lango lenye uovu lililofunguka kwenye maisha yangu, kila lango lenye giza lililofunguka kwenye nafasi yangu, lango ambalo linanitenga na ule uumbaji uliowekwa ndani yangu, leo nasema ninaondoa lango hilo, nalivunja lango, naliteketeza, ninaliangamiza, litoke ndani yangu, liame kabisa, liachie mwili wangu, liachie roho yangu, liachie nafasi yangu, liachie njia zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kila lango lenye uovu lililofunguka kwenye maisha yangu, kila lango lenye giza lililofunguka kwenye nafasi yangu, lango ambalo na ule uumbaji leo vunja, liangamiza, liame kabisa, damu ya Yesu.
Amen. Amen. Wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Kama ukija kuelewa, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe maisha ambayo unaishi sio maisha yako. Kataa.
Amina.
Kataa, kifuate kila ambacho kimefanya uwe hivyo. Kiambie toka ndani yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia nafasi yangu. Toka achia kuwaza kwangu. Maanake umefungwa, umeshikiliwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna kitu kinakutesa, I know. Kina mlango wa kupita, ila mlango huwezi ukauona kwa sababu maovu yamekuwa ndio maono yako. Dhambi imekuwa maono yako. Uharibifu umekuwa maono yako. Giza limekuwa maono yako. Mwambie Mungu, nataka nuru leo. Leo unipe nuru tena. Unipe nuru ambayo nitaenda kuwa kitu kipya. Alo.
Amen.
Shetani ana nafasi yoyote ya kukuharibu wewe, ila wewe unaye nafasi ya kumpa shetani akuharibu. Pingeni shetani naye atawakimbia. Kwa lazima umpinge ili akukimbie. Ukimkubali anakaa kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko wapi nafasi yako? Iko wapi nafasi yako? Ukisoma Zaburi 27, Zaburi 27:1 pale anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Clear stated. Amen.
Amen.
Bwana ni nini? Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Kwa kumbe Mungu ni nuru, alafu ni ngome yako. Alafu jiulize, hii ngome mbona haijanisaidia? Mbona hii nuru haijanisaidia? Maana yake ni kwamba amko katika level moja, na ndio maana Mungu amekutenga, amekuweka sehemu. Hautowahi kuelewa chochote kama Mungu hatakuwa rafiki yako kwenye maisha yako ya kila siku. Hautowahi kujua. Na ndio maana wengi ambao hamjui Mungu, hata vitu ambavyo Mungu amevileta kwao wanavikataa kwa sababu ya kawaida ambayo imeishi ndani ya vichwa vyao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Kuzaliwa kwangu, kukua kwangu, swear, sikuwahi kujua maumivu mtu akikuumiza unajisikiaje. Amen.
Amen.
Sikuwahi kujua kwamba mtu akikusaliti unaumiaje. Kuna maumivu ambayo unasikia mpaka moyo, kuna mtu yuko anaulalua anautoa. Amen.
Amina.
Nilipopitia maumivu ya staili hiyo, nakumbuka tulikwenda mkesha niliokuwa nao, nikawa nawapa sura ya tabasamu, ili wasijue kama naumia. Haleluya.
Amen.
Na hapa sura ya tabasamu, na natakiwa kwenda kumtumikia Mungu ili watu wake wamuone. Tulipoingia mlimani, maombi yanashuka vizuri sana, na mimi nashusha maombi vizuri sana, na mimi nahisi kabisa kwamba nimeshinda maumivu. Nilipomaliza ibada, nakumbuka tulichukua gari kurudi nyumbani. Nifika nyumbani nikamshukuru Mungu, nikaenda madhabahuni nikamshukuru Mungu, nikagundua bado naumia, nikagundua niko kwenye maumivu makali sana. Nikaa naona safari yangu, mategemeo niliyokuwa nayo yameshavunjika, na kilichokuja kuwa ni kwamba nilikuwa nimewapa watu, nimewategemea kumliko Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikawa najua kwamba nina watu sasa wako hapa, nitakula, nitaishi, nitavaa vizuri, najua na kanisa pia litakuwa. Amen.
Amen.
Mungu aliniona na alikuwa anazungumza na mimi ili kanisa liende, anazungumza na mimi ili watu wako wafunguliwe, na wakawa wanafunguliwa kweli kweli. Nilipotendwa sikuelewa kumbe Mungu alikuwa kazini, alikuwa ananitoa kule ambako nimeweka moyo wangu kwa maumivu, lakini yuko ananijenga ili niwe mtu mwingine baadaye. Haleluya.
Amina.
Nikaendelea, ka wiki kakapita. Kwa sababu nilikuwa nimepitia mambo mengi sana na ni magumu kweli kweli. Kwa sababu nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, na vitu ambavyo nilikuwa naviogopa kwenye huduma ni hivyo, kusalitiwa. Amen. Haleluya.
Amen.
Na anayekusaliti ni mtu wako wa ndani, sio wa nje. Lakini chochote ambacho utakutana nacho leo kinakujenga kuwa mtu, kama tayari ushamjua Mungu vizuri.
Amina.
Usiumie wala usilie unapotendwa. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana hata hili limekuja kunipeleka sehemu nikaketi vizuri. Haleluya.
Amen.
Watu wakapuputika kanisani, nikabaki na watendakazi, na wakaa nahisi wataondoka. Nikaa nahisi wataondoka, nikasema Mungu nisaidie. Kwa hiyo nikaa naangalia machoni, nikiomba nawaangalia, mimi nawaangalia. Natamani Mungu aniambie wanawaza nini mioyoni mwao, kama na wako njia kuu ama njia ya kwangu mimi mwenyewe. Ile nikaona na wao wako pamoja na mimi.
Amina.
Au nikasema haleluya. Wameondoka 10, nimebaki na watatu hawa. Hawa watatu nitajenga nao. Haleluya.
Amina.
Nikasimama. Sikuishia pale. Nikapigwa. Nikaanguka. Nikaa kama nimepata stroke. Nikaparalyze. Stroke ikanipata. Nikaa nasema natamani nilaani aliyesababisha nipite. Lakini baadaye sauti kanambia mimi ndo chanzo cha nayoyapitia. Haleluya. Na nikitafuta dhambi niliyoifanya sioni. Halo. Ndo hapo ambao wanadamu unajihesabia haki, unaishi hujamtendea Mungu. Lakini dhambi sio kila dhambi iliandikwa ndani ya Biblia. Amen.
Amina.
Kuna vitu havijaandikwa, lakini vimeandikwa. Ukiangalia vizuri utakutana navyo vizuri sana ambavyo unaishi wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu bado akaendelea kunitetea. Maana ile soko ilinipata alafu kama ikanikwepa. Waliokuwepo waliona kweli kweli. Siwezi hata kunyanyua mguu, nabebwa tu. Wachungaji hawa, Mungu awabariki sana.
Amina.
Nikaa naangalia Bado muona wasije wakaniacha. Nikamshangaa Mungu. Siku moja nimekaa chumbani nimetulia, kapata maono, kaona watendakazi wote nilionao wako nyuma yangu, tunatembea, kuna shamba hivi, watu wakawa wanajazana kwenye lile shamba, alafu inatendeka miujiza sio kawaida, ni kubwa sana. Yale maono sikuyaelewa, niliyapata kwa sababu yanaeleweka, lakini sikujua kwa nini yamekuja kwangu. Amen.
Amen.
Jumapili iliyofuata sikujua watu walitoka wapi kwanza. Amen.
Amen.
Na sikujua nani kawaita waje kanisani, sababu hatukufanya promo yoyote kwamba watu waje kanisani. Sikujua ile miujiza iliyofanyika ilikuwa inatoka njia gani. Haleluya.
Amen.
Nikaja kuelewa kwamba kuna vitu ukishavipoteza kuwa makini ili utakavyovipata viwe vikubwa kuliko ulivyopoteza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini yote lazima umuelewe Mungu, ujue nafasi yako mbele za Mungu. Ukishaielewa hii kitu, basi hautohangaika hata na vyote ambavyo vinakutokea leo. Hautohangaika. Mchawi atakuja, utamcheka kwa sababu unaona kabisa amepoteza wakati, kwa sababu wewe tayari ushaupata wakati ulio sahihi wa kumuona Mungu. Bwana ni nuru yangu na ngome yangu. Unajua watu wengi wanaomba sana hii kitu, tukakazana, mara ya mwisho kuwa ngome yako ni lini? Uone Bwana ni nuru yangu na ngome yangu, lakini ukilala unanyukwa, unaamka mgongo haupo, kiuno hakipo. Bwana ni nini? Ni nuru yangu na nini?
Ngome yangu.
Hey. Unaomba Bwana, unaomba tu usiku huo, mara ameingia ndani yako, mara umenyukwa, mara unapiga kelele usiku. Bwana ni nini? Acha kumtania Mungu. Biblia itamka ovyo ovyo. Ukitamka uko na uhakika unachokitamka ili kitendeke ndani yako na ukiishi hayo maisha yako. Status siku hizi, WhatsApp, Instagram, mitandaoni huko TikTok, kuta mtu kaandika Kutoka 14:14, Bwana atafanya nini? Bwana atawapigania nini? Nani mtafanya nini? Tanyamaza kimya.
Tanyamaza kimya.
Mara ya mwisho kupiganiwa ni lini? Kila siku unakungutwa, kila siku unapigwa, kila siku vita ishi kwako. Mungu anakupigania lini? Haleluya.
Amen.
Hey. Hey, Mungu akisema ndio, hakuna kusema mbona akasema hapana, nyingi na zimetimia.
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Neno ili liwe na faida kwako, anza kuishi maisha mapya kuanzia leo.
Amina.
Ili unapotamka neno lifanane na nani? Na wewe mwenyewe. Sasa unapovitamka vifanane na wewe, umepoteza kila sifa ambayo inamfaa Mkristo, hauna. Mungu hawezi kuishi kwako. Utakuwa ni mtu wa kila siku kuhangaika. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia ikasema uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Amen.
Amen.
Muombe Mungu akupe moyo mpya, akupe roho mpya itakayosimama na kumtukuza Mungu kila wakati, itakayosimama na kumwelekea Mungu kila wakati, itakayosimama na kukufanya uwe kiumbe kipya tena.
Amen.
Vyote ulivyo navyo leo vitazame kama Mungu anavitaka. Akivitaka basi viweke. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes. Zikao unaumwa unataka kupona, Mungu ni mponyaji mzuri sana. Inawezekana hauna kitu, unataka kitu kiingie, Mungu atakupa. Lakini hatakupaje? Unastahili kupewa, unastahili kupata. Halo?
Amina.
Unastahili kupata wewe. Maswali mazuri sana ambayo yaandike haya, alafu jiulize haya maswali kila siku utakapokuwa unapita unaenda sehemu yoyote. Swali la kwanza la kujiuliza, mimi ni mtu wa aina gani kwa Mungu? Yaani Mungu ananijuaje mimi? Nikitembea, nikikaa, popote ambapo mimi napita, Mungu ananijuaje mimi?
Amen. Swali la pili, ninavyo vigezo vya kujibiwa maombi yangu ninayoomba kwa Mungu? Nina vigezo? Vipo vigezo hivyo ambavyo vitamfanya Mungu akujibu wewe? Yes. Nina vigezo hivyo. Number next. Nina uwezo wa kuomba vile inavyotakiwa mbele za Mungu? Maombi yangu yanamlenga Mungu ama yanalenga haja zangu mwenyewe? Haleluya. Kwamba naposimama mbele za Mungu, haya maombi yanamgusa moyo wa Mungu. Haya maombi yanamwelekea Mungu. Haya maombi yanamhusu Mungu. Number next. Ninao uaminifu wa kutosha mbele za Mungu? Mimi ni mwaminifu kweli? Jiulize, una uaminifu wa aina gani ndani yako mbele za Mungu? Unayeambiwa kufunga, ukisikia amepika chakula ambacho hujawahi kukiona, unaona kama nifungulie leo nitalipa baadaye. Uaminifu hauko nao. Ukienda kwa mganga unatoa, ukija kanisani ni wahuni, matapeli. Amen.
Amina.
Si ndivyo tunasema?
Ndio.
Hakuna yeyote ataenda kwa mganga na asitoe. Kama sio pesa basi utachinja. Kanisani tulikwambia toa, watumishi siku hizo wamekuwa ni matapeli. Unajiuliza, huyu Mungu wa kwetu ni Mungu wa aina gani? Halo?
Amen.
Hatuko waaminifu tena. Hauko mwaminifu hata kutunza. Mungu alipokuambia nitakubariki mwanangu, mwaka ujao majira kama haya utakuwa ni mama, pale pale ukatoka kwanza kupiga kelele. Nani ukwambia ndio utangaze kwamba utakuwa ni mtoto? Leo havipo, umepoteza. Hauko mwaminifu. Hata Mungu mwenyewe hakuamini kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Siku moja ulipotoa, alipokupa kandoto kamoja, ukamwota jirani yako, ndio basi umemtangaza mpaka yako inajua. Nilivyomuona yule ni mchawi kabisa. Mungu akukupa umtangaze, alikupa ndoto utengeneze, alikupa ndoto muombe huyo, yamkini alikupa ndoto ujitenge, sio mtangaze. Haleluya.
Amina.
Mwaminifu ni nani machoni pa Mungu? Kama huna uaminifu haiwezekani. Na Mungu anakujua akikupa milioni 1 wewe, anajua kabisa jinsi anavyokuona, anajua tabia ambayo uko nayo, anakujua wewe. Maana 10,000 na kupagawisha, 100,000 itakuwaje wewe? Hawezi kukupa, hawezi. Hauna, hauko mwaminifu. Ukipewa 10,000 unasikia raha kutoa 1,000. Ukipewa 100,000 unasikia uchungu kutoa 10,000. Na unajua kabisa sasa hii, yani nichukue, yani nipeleke kanisani milioni 1 kwa sababu Mungu amenibariki milioni 10, hapana, siwezi kabisa. Lakini ukipewa 10,000, 1,000 unaitoa kabisa, si haina dili sana. Na Mungu anakuangalia. Amen. Haleluya. Wewe unaangalia vitu ambavyo sio vya kawaida. Kama Mungu mwenyewe tumeamua kumpeleka hao wa kawaida. Hakuna sehemu yoyote ambayo ulikuwa kwenye kikao cha bwana harusi na bibi harusi ukashinda kuchanga 100,000 200,000. Hamna sehemu yoyote. Hamna. Na unapambana sana ili mwanao asije kushinda kuchangiwa. Naye kwambia kwamba kuolewa ni kuchangiwa. Yaani uko busy mzazi, unapambana sana kuchanga michango kwa wengine. Kanisani tukianza kusema hamtaki hiyo injili kwamba tunaanza sasa kuwatengeneza mtoe sadaka.
Haleluya.
Amina.
Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza? Angalia. Angalia ambavyo ukifika Jumamosi ama Jumapili asubuhi unavyohangaika kubajeti kasadaka kako tan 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 tan. Una vibajeti kabisa hapa, unajua kabisa kabuku kanamtosha Mungu waka. Kanamtosha Mungu waka kabuku. Alafu baada ya pale unaenda sasa. Ukienda pale supermarket una 50,000. Alafu baadaye hauna chochote, uko bise, Mungu Baba nibariki tena. Hawezi ukabarikiwa. It can never happen. Vile ambavyo uliishi na Mungu wakati uko navyo, na Mungu ataishi hivyo hivyo na wewe wakati hauna. Mwaminifu, hauaminifu hauna. Haleluya.
Amina.
Hakuna sehemu ambako imeandikwa Danieli kwamba ukitaka kuoa lazima hiyo harusi yako iwe ni milioni 10. Hamna sehemu ambako imeandikwa.
Ndio.
Mimi sikuona Isaka ameoa na ameweka vikao.
Havikuwepo.
Havikuwepo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mlimuona wapi?
Hapana.
Mlimsikia?
Hapana.
Dada siku hizi umwambie twende kanisani tufunge ndoa turudi nyumbani. Atakulaana, atajua kabisa huyu mwanaume niliyekutana naye jambazi.
Ndio.
Nakwambia ukweli. Anajua kabisa nisipofanyiwa shoga yangu atanionaje?
Atanionaje? Shachangia.
Mtaa wanavyonijua. Wewe ulijipa maisha ya kibeberu, unafikiri kwamba hivi hivyo hivyo. Acha Mungu atukuzwe kwa ajili yako.
Amen.
So watu wa kuone kwamba wewe ni nani. Acha Mungu aonekane kwanza kabla yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ikitokea misiba, wewe ndo wa kwanza ili upate wa kuzika.
Ndio.
Uko busy. Ushangaa kila msiba yeye ndo mhudumu. Ndo mhudumu. Anatoa tu jina hili sasa, jamani umama huyu jamani. Huyu mama huyu jamani. Kila chakula lazima ushiriki kwa ndio mnarogwa.
Sana.
Ile nsije nikafiwa akashindwa kula kwangu. Si akifa zika cha kupika, kwa shida ni nini?
Ndio. Takiwa mtu azikwe.
Kwa hiyo nakwambia kwamba akifa mtu yote kule kwako, nakwambia. Kuna vitu vingine dunia imekuwa na ukubwa sana kwenye mind zetu kuliko Mungu anavyotaka. Imekuwa mtumishi, siwezi kuja kanisani sina nguo. Wewe hapo uko uchi unavyoongea. Hapo uko uchi. Si umevaa. Njoo na hicho hicho kikagura, njoo hicho hicho. Njoo na nyapuzo yako, njoo hapa kaa. Mungu hataangalia suti wala nyapuzo, ataangalia huo moyo unataka nini huo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hey. Unafikiri kosa makeup kanisani ndo utakosa baraka?
Hapana.
Njoo hivyo hivyo na matangotongo yako, njoo nayo hayo hayo.
Ndio.
Amka maji hakuna, njoo hivyo hivyo. Wakikushangaa ndipo Mungu atakuheshimisha.
Amen. Amina.
Mmesema amina mwezi. Uaminifu mbele za Mungu hatuna. Ndio maana Mungu kutubariki ni kazi. Ni kazi. Vitu vifanye Mungu avipende ili Mungu akupe. Haleluya.
Amina.
Jiangalie kwanza wewe ni mtu aina gani. Jiangalie kuanzia juu mpaka chini, shuka. Wafujulishe Mungu nilivyo navyo nakupa utukufu hivi. Sijasema msijipambe, jipambeni. Jipambe vya kutosha. Lakini kisha kujipamba kwako na Mungu anakuelewa. Siku hizi naona hata makanisani siku hizi wakipaka makeup wana vifeni vile vya mkononi vile. Hawakuja, yani vinakutoa kwenye concentrate kusikiza neno, unakuwa busy sura yako isiharibike. Hiyo sura ni udongo. Hiyo sura itakuja kufinyangwa, utakuwa skeleton. Haleluya.
Amen.
Hiyo sura utaipoteza, lakini neno halitopotea.
Ndio, amen.
Haleluya. Uko busy hapo.
Akiweka kitambaa ndo itatoa. Yuko bise. Iko hivi. Mara nywele amefanya. Siku ulipoambiwa wewe ni mzuri, umeisha.
Ndio.
Ndio umeanza kutembea, utafikiri umebadilisha mpaka mwenendo wako umeubadilisha. Mako ulisema, hey, umepewa namba 8 eh? Ukaona kabisa mimi ndo mimi. Na ulipoona wenzako sasa mashoga yako ndo anatembea vizuri, ukasema kwa nini mimi siende nikanue linguo lile la kubandika lina vigodoro? Havitokusaidia kumuona Mungu. Kitakachokusaidia kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Amina.
Jitambue na uelewe.
Amen.
Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Siku nikafunga. Wakati nimefunga nikakosa mpaka nguvu za kunyanyuka, hata mguu kunyanyua nikakosa kabisa. Afu nikaanza kujiuliza, kwa nini nafanya hivi? Kwa nini naongozwa kufanya hivi? Kitu gani? Nikaja kuelewa kwamba amesema ufalme wa mbinguni utekwa na nini?
Na wenye nguvu.
Na wenye nguvu, sio wenye mawigi, sio wenye vigodoro, sio wenye vifeni.
Ndio.
Haleluya. Alo.
Amina.
Sio wazuri wa uwanja.
Ndio.
Utekwa na wenye nguvu.
Amina.
Au wenye nguvu hawa kuna namna wanaishi maisha ambayo yamkini yanaonekana hayako sawa. Kwa sababu kumtafuta Mungu lazima uchanganyikiwe kidogo.
Ndio.
Usipochanganyikiwa kidogo uweze kumtafuta Mungu.
Amina.
Yaani mpaka wakuone kama umekuwa kichaa, basi umefika level kubwa za kumtafuta Mungu. Manake muda wa kwao wewe hauko nao, uko na muda wa kwako ambao una Mungu. Kazi ambazo uko nazo hauko nazo, uko na kazi ambazo zinamfaa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuja hapa hata Biblia hauna. Afu unamtaka Mungu akubariki. Fyo, havipo. Nakwambia, unakuja Mungu hata karatasi ya kuandika hauna. Alafu ukitoka hapa, lakini unaweza ndo katibu mkuu wa kikoba cha maendeleo.
Ndio.
Ndo mtunza hazina kikoba cha utanionaje upo. Wewe ndo mwandikaji kabisa, lakini kuandika neno la Mungu huwezi ukaandika. Mimi hapo siwezi kusoma Biblia, umerogwa. Ni mfu kabisa. Kila nikisoma nasikia usingizi. Mbona Bunju usikii usingizi? Hello?
Amen.
Ikifika saa ngapi ile? Yaani ndio unakaa kabisa, unakaa tu, unaangalia Bunju, unaangalia mpaka inaisha. Mpaka unatamani, mpaka unanyanyuka, unaruka. Biblia haijawahi kukurusha. Na unataka Mungu hawe pamoja na wewe. Timiza mapenzi ya Mungu kabla ya dunia hii. Afuone Mungu atakavyokuheshimisha.
Amina.
Mungu hatakunyanyua kama bado na vitu vinakuweka busy, vimekulaza. Haleluya.
Amina.
Namba nyingine, na upendeza moyo wa Mungu. Na upendeza moyo wa Mungu. Yaani Mungu akikuona anafurahia. Yaani Mungu akikuona anatabasamu kwako. Na wapenda wafanye nini? Wanipendao. Wanaompenda Mungu, Mungu anawapenda. Nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Huyu ndiye Mungu wetu. Wewe una upendo wa aina gani wewe? Ni upendo uliodolola. Kiacho nalia, kiacho nataka kujiua, takufa tu, na Mungu hatakupokea. Uliposhindwa mtihani ukaona kabisa ndio nishapoteza maisha. Haleluya. Hujapoteza maisha, tumaini Mungu. Rudie tena Mungu, mwambie Mungu nimekosea hapo, kwa nini nimeshindwa? Unaenda chuo, wanafunzi wa chuo mpo? Mpo vizuri? Hello? Wazazi wanahangaika na ada. Wanatoa.
Mzazi anaamua kula dagaa na ugali kila siku. Tembele sasa, tembele si bora tu. Hey, kuna wengine kabisa huko vijijini huko walibarikiwa na mawese. Anaamua kupika mchuzi wa mawese tu na ugali, naweka chumvi na chakula kinashuka vizuri sana. Naona somo huko UD, huko natangaza, una vibe, ha? Una vibe moyoni, una vibe nje. Anajinyima na kula mawese yake, anakupa pungo, unashika mfukoni. Jumamosi kidimbwi. Alafu unategemea Mungu atakuja kukuinua. Iko laana utaipitia ya jasho la pesha mama yako na baba yako.
Amina.
Mchungaji, sipati kazi. Lipa madeni ya laana ambazo umepanda kwa babako na mama yako.
Amina.
Kimaliza utapata kazi.
Amen.
Sisumbua watumishi waombee tu. Anza kujiuliza nimezunguka zungaje. Kila lecture anajua kiuno chako kinafananaje. Alafu unataka kazi. Yaani maksi zako tunazoziona hazikupatikana kwa akili zako, ni kiuno kimekupa. Alafu unakuja kwa mchungaji unatega kichwa chako akubariki. Ombea, ombea CV zangu mchungaji. Na mchungaji maskini hajui chochote.
Ndiyo.
Na anaweka mkono anabariki. Kumbe laana naye anapata za taratibu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Baada ya utoshi unaona kabisa hapa bila hivi naona kama maisha yangu yaendi. Hata kazi unabidi utoe maisha mengine ili upate kazi. Sasa unaugusaje moyo wa Mungu? Mungu anaguswaje na wewe? Na ndio maana watu wengi hata sadaka ambayo tunaleta madhabahuni, madhabahu zinapoteza moto kwa sababu tumezitoa mahali ambapo hapastahili. Halo. Haleluya. Uko na mimi? Hivi vitu sio mara yako ya kwanza kuvisikia, lakini natamani uvisikie kwa upya ili vikujenge. Halo? Amen. Vikujenge uwe kiumbe kipya kabisa. Uguse moyo wa Mungu. Daudi alielewa. Daudi alijua ni mkosefu. Daudi alijua kwamba asipokuwa makini atoboi. Daudi alijua alipoingia akasema, e Mungu nirehemu, akaona havitoshi, akaingia toba deep kabisa ili vazi la uovu limtoke.
Amina.
Na ndio maana yule mwanamke alipoona Daudi vazi linamtoka alitandikwa, kwa sababu alikuwa kwenye matengenezo na Mungu.
Amen.
Akajiachia kila kitu, fahamu na akili, ili Mungu amtazame. Akasema akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu alipendezwa. Alipendezwa na moyo wa Daudi, alipendezwa na juhudi za Daudi, alipendezwa na mwenendo wa Daudi. Ndio maana akawa pale. Jiulize wewe, kuna jambo la kumpendeza Mungu ndani yako? Haleluya.
Amina.
Kuna jambo la kumpendeza Mungu ndani yako? Kwambie hicho unachokipitia ni kidogo machoni pa Mungu.
Amen.
Ila tu umeshinda kumgusa moyo Mungu. Kingine, nastahili kuwepo ndani ya baraka za Mungu. Nastahili kuwepo ndani ya baraka za Mungu. Nastahili kuwepo ndani ya baraka za Mungu. Wangapi mshae kuumizwa kwenye maisha yenu hapa? Mshae kuumizwa mpaka ukatoa na machozi kabisa. Inua hivi. Sijifanya ampo, toa basi hivi. Wengine hamjae kuumizwa. Mungu awabariki, nyie mna neema. Lakini mpo hapa. Maana wengine washajua naelekea wapi. Kwa wanyooshe mikono. Haleluya. Hawezi kusamehe kwa sababu ya kutendwa, si ndivyo? Yes.
Alafu unataka Mungu akusamee wewe, alafu unataka muombe Mungu akusikie. Haleluya. Alafu wako bizo anasema njia za Mungu hazichunguziki. Sasa kama hazichunguziki, kwa nini usisamee afu kumwachia Mungu ili njia zichunguzike ukajua? Haleluya.
Amen.
Watifu aliyekutenda Mungu amemruhusu akutende ili wewe ubadilishwe jina lako baadaye. Afu uko bize kumweka moyoni, sitaki kumwachia, sitaki alivyonitendea, siwezi. Alinichukulia mume wangu. Alikuchukulia mume wako au mume alijipeleka? Hakuna mwanamke anayemchukulia mwanamke mwenzake mume.
Ndio.
Mume ndiye anayejipeleka kwa mwanamke mwingine.
Amina.
Eh? Kuna mageuzi?
Siku hizi wanafuata. Fuata.
Sasa kama kuna wanawake ambao sasa ndio hey. Sasa hao wako vizuri sana. Haleluya. Shetani kafanya nini? Kanipitia. Shetani akupitii, unampitia wewe. Ukikutana na mtu akwambia shetani kanipitia, mwambie acha uongo. Wewe ndio uliyempitia yeye, afu naye kakusupport kwenye kazi yako. Haleluya.
Amina.
Kila kitu kinachotokea kwako kigeuze upande wa pili wa nuru, uangalie kikoje. Alafu mwambie Mungu niko kwako. Wamekukosea, wamekutenda, umenyang'anywa, umefanyaje, umetapaliwa, kila kitu kinachotokea kilete kwenye nuru, muulishe Mungu sasa nastahili kuishije hapa. Bwana Yesu akasema wasamehe hawa, maana hawajui walitendalo. Na yeye akaacha mzigo kwa Mungu. Na yeye akaukana ule mzigo ili sasa akamilishe kusudi lake, aende anapotakiwa kwenda. Haleluya.
Amen.
Naamini unanielewa vizuri sana.
Amen.
Natamani utoke hapo ulipo. Hicho ambacho kunacho kinachokutesa ndugu yangu, nakwambia ukweli, kinachokutesa hicho kitu ni kidogo sana. Hata wewe unakishinda nguvu. Ila kina nguvu kwa sababu umekipa mamlaka ya kukutawala. Pointi ya mwisho, Mungu ananiamini. Mungu ananiamini. Kama tu mwanadamu hakuamini, Mungu itakuwaje? Kama tu mwanadamu hakuamini, je, Mungu itakuwaje? Haleluya. Natamani leo litokee jambo jipya kwako. Ni maombi yangu sana haya kwamba hizi sifa ambazo zinatakiwa kuwa ndani yako zikuingie sasa, ili utoke kwenye hivi ambavyo unaishi, uwe mtu mpya kabisa. Biblia inataka tuwe kama watoto wanyenyekevu, watiifu, wanaosikia na wanaotenda vile ambavyo vinatakiwa kutendwa kutokana na vile ambavyo Mungu anataka tutende. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninaomba leo
ulimwengu wa roho ulimwengu wa mwili, ninaomba leo
nijue mimi ni nani.
nijue mimi ni nani.
Ninaomba leo nione nafasi yangu vile ilivyo machoni pako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba leo nione nafasi yangu vile ilivyo machoni pako. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, viwepo vigezo vinavyonifanya nizipate baraka, nikaione nuru, nikaione nafasi, nikauone uzima, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Naomba Baba, viwepo vigezo vinavyonifanya nisipate baraka, nikaione nuru, nikaone nafasi, kauone uzima. Damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema, neema ambayo itanisaidia kuwa mwaminifu mbele za uso wako, ili Bwana unitazame tena, unione tena, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba neema, neema ambayo itanisaidia kuwa mwaminifu mbele za uso wako, ili Bwana unitazame tena, nione tena. Damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuomba vile ambavyo Baba unahitaji wewe, na mapenzi yako Bwana yatimizwe ndani yangu, yatimizwe ndani yangu, mapenzi yako Bwana yatimizwe Kabisa ndani ya maombi haya ambayo nayaomba sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuomba vile ambavyo Baba unahitaji wewe, mapenzi yako Bwana yatimizwe ndani yangu, yatimizwe ndani yangu, mapenzi yako Bwana Yatimizwe kabisa ndani ya maombi haya nayoomba sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Baba mbinguni, ninaomba neema ya kushinda dhambi ili nikaupendeze na kugusa moyo wako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Baba wa mbinguni, ninaomba neema ya kushinda dhambi ili nikaupendeze kugusa moyo wako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninaomba neema mpya ili Bwana Yesu nami nistahili kuwepo mahala ambapo wewe umeketi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ninaomba neema mpya ili Bwana Yesu nami nistahili kuwepo mahala ambapo wewe umeketi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Ndani yangu mimi chochote kile kinachoniendesha, kinachonitangulia, kinachonifanya niwepo gizani, nisiwe mwaminifu mbele za uso wako, nisiweze kuaminika mbele za uso wako, kitoke sasa, kiame kabisa, kiachie roho yangu, kiachie mwili wangu, kiachie jina langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndani yangu mimi chochote kile kinachoniendesha, kinachonitangulia, kinachonifanya niwepo gizani, nisiwe mwaminifu mbele za uso wako, siweze kuaminika mbele za uso wako, toke sasa, kiame kabisa, kiachie roho yangu, kiachie mwili wangu, kiachie jina langu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, naomba na kuamini.
Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Haleluya. Amen. Shangilie Bwana Yesu tena.